Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa siku 7 kwa watu wote waliomaliza vifungo vyao gerezani au kuachiwa kwa dhamana mahakamani baada ya kushtakiwa kwa tuhuma za ujambazi kujisalimisha kwa mkuu wa upelelezi wa kanda hiyo ili kuwekewa utaratibu wa utambuzi. Kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, naibu kamishna wa polisi Lucas Mkondya amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na kuzungumza na waandishi wa habari.
Tunayo, tumeipata kutoka magerezani, walioachiwa tunayo, lakini pia ambao wamekata rufaa wakatoka mahakamani, orodha tunayo. Sisi tunakujua ni jambazi, tulikupeleka kwa kosa moja, lakini ulifanya makosa mengine. Sisi tunakujua ni jambazi, labda umetushinda kwa technicality tu za kisheria, lakini sisi tunakujua ni jambazi. Jisalimishe. Usipojisalimisha tutakutafuta kwa nguvu ambayo unaijua kwamba polisi wao wanatafuta kwa nguvu gani, tutakutafuta kwa nguvu hiyo. Kwa hiyo tunawataka wajisalimishe haraka sana.
Na mwingine kushikiliwa na jeshi la polisi wakiwa ni miongoni mwa watu 6 waliokuwa wakitafutwa na jeshi hilo kwa tuhuma za kujihusisha na matukio mbalimbali ya ujambazi. Kaimu kamanda Mkondya ametoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo kuwafichua wahalifu na kuongeza kuwa operesheni endelevu ya kutokomeza wizi wa vifaa vya magari tayari imekwisha anza na hadi sasa vitu mbalimbali vimekwisha kamatwa.